Nilivyo navyo, ulivyonipea, umenipendelea. Uhai, neema, umenipendelea. Sijivuni kwa chochote mimi nilichokifanya, ila umenipendelea. Afya hii, pumzi, umenipendelea. Vyote nilivyo navyo, ulivyonipea, umenipendelea. Uhai, neema, umenipendelea. Sijivuni kwa chochote mimi nilichokifanya, ila umenipendelea. Afya hii, pumzi, umenipendelea.
Haleluya, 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 haleluya. Vyote tulivyo navyo ni kwa neema ya Mungu tu, wala hatujivuni kwa chochote kile. Uhai tuliokuwepo nao ni kwa neema ya Mungu tu, hatujivuni kwa chochote. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa, wapendwa. Ni muda mzuri tena Mungu ametujalia katika siku kama ya leo. Ni kwa neema yake, kama ambavyo mwimbaji amesema kwamba vyote tulivyokuwepo navyo, hatujivuni kwa chochote, lakini ni yeye Mungu ndio ametujalia. Ni kwa neema yake Mungu tunaishi hivi tulivyo, tunazishinda vita. Wapo wengine walikuwa wazima lisali moja lililopita, lakini sasa hivi yamkini wanakimbizwa hospitali, ama wamepata ajali, ama wamepata ugonjwa wa ghafla, wamevamiwa, ama hawapo tena, wanakimbizwa hospitali, lakini kumbe hawapo, wameshalala mauti. Kwa hiyo uhai, huu uhai ambao unauona, pumzi ambao tunaiona, ambao tunalala, tunaamka, tunafurahi, muda mwingine tunakutana na magumu, lakini pumzi inakuwepo. Yote ni kwa neema ya Mungu. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Kwa hiyo ni zawadi nzuri ambayo Mungu ametujalia na hatupashi kuona kama vile ni kawaida. Haleluya. Kila wakati, kila majira tujikumbushe. Amina. Ukiwa na uzima, ukiwa unatembea barabarani, hauwezi ukajua thamani ya hicho kitu ambacho uko nacho mpaka pale utakapokikosa wakati umelala katika kitanda cha hospitali au kitanda cha nyumbani kwako. Ile adha ya ugonjwa, ile hali ya mwili kutokuwa sawa, hapo ndio utajua thamani ya uzima, thamani ya uhai, thamani ya afya njema. Amina. Kwa hiyo wapendwa, ni kwa neema ya Mungu tu tunaishi, ni kwa huruma za Mungu tu tunaweza kuishi. Kama ingekuwa ni kwa matendo yetu, basi hakika leo kusingekuwepo na mtu yoyote, lakini neema yake Mungu inaendelea kutubeba na huruma za Mungu zinaendelea kutubeba. Kwa hiyo tuzidi kumshukuru Mungu. Amina. Basi hebu twende tukamshukuru Mungu kwa muda huu, kwa wakati huu, alafu tuingie katika kutafakari neno la Mungu lile ambalo Bwana ametujalia, ameliachilia kwetu leo, na tukazidi kumwomba Mungu kwa sababu ni kipindi ambacho tunahitaji kuzidi kumwomba Mungu, kwa sababu kuzimu nayo inainuka ikitaka kuleta uharibifu kwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo na sisi hatupaswi kulala, amina, bali inatupasa kusimama thabiti, tukijua kwa ujasiri kabisa Mungu tunayemwabudu, tukielewa nafasi zetu katika nyanja tofauti tofauti, nafasi zetu za kimwili na nafasi zetu za kiroho, na tusilale wapendwa, bali tusimame imara tukauone ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Haleluya. Basi twende tukamshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako, tunakushukuru. Mpendwa, na kuomba na wewe uombe.
Usisikilize, bali ni kipindi cha kuomba. Na hata wakati wa kujifunza neno sio wakati wa kusikiliza, ni wakati wa kutafakari. Na wewe unatafakari, Roho Mtakatifu anaweka mafuta mabichi ndani yako kila wakati, aweke mafunuo ndani yako. Amina, kwa sababu inatupasa kufanyika wanafunzi wa Bwana Yesu. Haleluya. Basi tukaombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tunakushukuru, tunasema asante kwa neema na upendo, asante kwa fadhili na wema, asante kwa ukuu wako e Bwana. Ni wewe pekee ndio umetutetea na kututendea, umetusaidia Bwana. Hata sasa Bwana, kwetu sisi umekuwa ni msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Tunakuja mbele zako, tunakushukuru, tunasema asante Bwana. Umetulinda wiki nzima mpaka siku hii ya leo Bwana. Umetulinda, umetutendea, umetusaidia na kututetea, umetusaidia na kutuvusha katika mengi ambayo Bwana tumekuwa tukienda nayo, lakini wewe umekuwa ni mwaminifu, wewe umekuwa ni msaada kwetu, na wewe Bwana umekuwa ukitutetea kila nyakati na kila majira, sisi pamoja na familia zetu na watoto wetu. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya kibali chako, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako, tunakushukuru kwa ajili ya uzima tuliokuwepo nao, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako e Bwana. Tunasema ni asante Bwana, tunajua ni kwa neema yako, tunajua ni kwa huruma zako. Majira haya Bwana, tizama, tunakuja mbele zako, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha kwa dhambi zetu tulizozitenda kwa kujua au kwa kutokujua. E Bwana, tunakuomba ukaturehemu, tunakuomba ukatusamee, tunakuomba ukatuoshe Bwana, tunakuomba ukatutakase, tunakuomba ukatuondolee Bwana kila uovu Bwana unaosikika na unaosemeka katika maisha yetu. Tunaomba rehema zako, tunaomba msamaha wako Bwana. Tunakusihi Mungu ukapate kwenda kutuosha kwa damu yako, tunakusihi Bwana ukapate kwenda kututakasa kwa damu yako, tunakusihi Bwana ukapate kwenda kutuondolea dhambi zetu zote, kila uovu ambao uko katika maisha yetu. Tunaomba rehema, tunaomba toba. Muda mwingine Bwana tumekutendea mabaya Mungu, tumetenda dhambi muda mwingine kwa kujua, muda mwingine tumetenda kwa kutokujua. Ninasimama mimi mahali palipobomoka Bwana, ninaomba rehema kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya uzao Bwana. Ninaomba Bwana rehema kwa ajili ya wapendwa hawa Bwana. Tunaomba rehema, tunaomba toba Bwana kwa ajili ya kanisa lako na kwa ajili ya taifa letu Mungu. Ninaomba rehema Bwana, yale yote ambayo yanatendeka kinyume na mapenzi yako Bwana, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamee, tunaomba utuoshe, tunaomba ututakase, tunaomba ukaachilie ile damu yako Yesu ikatuoshe na kututakasa. Tunaomba ukaachilie ile damu yako Yesu ikatuondolee uovu wote, ikatuondolee kazi zote za giza, hila zote, utendaji kazi wote na kila Bwana lililo baya. Tunakusii Mungu ukapate kwenda kuturehemu, tunakusii Bwana ukapate kwenda kututakasa, tunakusii Bwana ukapate kwenda kutuondolea dhambi zote Bwana. Tunaita damu ya Yesu ikatakase mioyo yetu, ikatakase nafsi zetu, ikatakase nia zetu za ndani, mawazo yetu Bwana, ikatakase fahamu zetu, ikatakase hatua zetu. Damu ya Yesu ikatuoshe na kututakasa. Damu ya Yesu ikatuondolee kila uovu. Damu ya Yesu ikatuondolee kila hila, kila kazi zote za giza Bwana. Tunaileta ni damu ya mwana kondoo sasa ikapate kwenda kutuosha. Tunaileta ni damu ya Yesu sasa ikapate kwenda kututakasa. Tunaileta ni damu ya Yesu sasa ikapate kwenda kutuondolea kila uovu Bwana. Tunaileta ni damu ya Yesu sasa ikapate kwenda kutuosha Bwana. Damu ya Yesu ikatuoshe na kututakasa. Damu ya Yesu ikatuoshe na kutuondolea kila uovu Bwana. Ninaileta damu ya mwana kondoo sasa ikatakase njia zetu, ikatakase taifa letu, ikatakase kanisa lako Bwana. Ni damu ya Yesu inenayo mema, ni damu ya Yesu itakasayo Bwana, ikaoshe na kutakasa kila nguvu mbaya, ikaoshe na kutakasa kila kazi za giza, ikaoshe na kutakasa uovu wa kila namna, ikaoshe na kutakasa kabisa, katika jina lenye nguvu, katika jina lenye thamani la Bwana Yesu. Tunakualika Roho Mtakatifu, tunakuomba ukadhihirike na nguvu zako na uweza wako Bwana. Tunakusii e Bwana, ukasimame wenyewe, ukapate kwenda kututetea, ukawe msaada kwetu katika jina la Yesu. Tunakuja mbele zako Mungu, tunawapanga malaika katika zamu zao, wakapate kwenda kutanda pande zote, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, tukiangusha chini ngome zote za giza, uovu wa kila namna, uharibifu wa kila namna, uchawi, uganga, ushirikina, majini, mapepo, mizimu na kila kazi za giza zinazosimama kinyume na watoto wa Mungu, katika jina la Yesu tunazipangua sasa, katika jina la Yesu. Napangua uharibifu wa kila namna, ninavuruga yote sasa katika jina la Yesu. Ninavuruga kazi za giza, ninavuruga utendaji kazi, ninavuruga yote sasa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ninavuruga yote sasa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Nasambaratisha sasa hizo ngome zote za mawazo, ninaangusha chini sasa kila mawazo mabaya, chochote kinachojiinua kinyume na elimu yako Kristo Yesu, ninakiangusha chini sasa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninapindua sasa makusudio yote, vile vikao vilivyokaliwa Bwana kwa ajili ya kutaka kuleta uharibifu, tunavipangua sasa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Napangua hizo kazi zote za Za giza, napangua hizo nguvu zote mbaya, tunapangua sasa katika jina la Yesu. Napangua roho za vizuizi, roho za vizingiti, roho za kila kuta wanazotujengea, roho za mauti tunazipangua sasa, roho za magonjwa tunapangua yote sasa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Napangua hizo roho zote za magonjwa, ninapangua zote katika jina la Yesu. Napangua roho za mauti wanazoziinua usiku na mchana, ninazipangua na kuzisambaratisha sahi kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ninapangua na kuzisambaratisha zote sahi kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Napangua hizo roho zote za usukule, roho za kuchukuliwa usukule, ninazipangua sasa kwa damu ya Yesu. Ninavuruga sasa katika jina la Yesu wale wachawi, wale maajenti wa kuzimu wanaokwenda kuzimu kwa ajili ya kwenda kubeba nguvu na kuwachukua watu misukule, leo ninazipangua, ninazipindua hizo roho zote katika jina la Yesu. Ninapangua sasa katika jina la Yesu. Tunaita mikono yetu inayotumika kuzimu, tunaita miguu yetu inayofanya kazi kuzimu, tunaita akili zetu zinazotenda kazi kuzimu, tunazirejesha sasa katika jina la Yesu. Tunarejesha sasa. Imeandikwa, ukimkamata mwivi atarejesha mara saba. Tumekukamata mwivi, tumekukamata adui katika jina la Yesu. Tunakuamuru sasa ukarejeshe mara saba kila ulichokiiba. Rejesha sasa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Tunanyang'anya kila kilicho cha kwetu katika jina la Yesu. Tunakusanya kila kilicho cha kwetu katika jina la Yesu. Tunakusanya, tunataka kwenda kumtumikia Bwana wetu Yesu Kristo katika jina la Yesu. Tunanyang'anya sasa, tunarudisha sasa, tunarejesha yote sasa katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Bwana, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Bwana, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Bwana, tunakushukuru kwa sababu nguvu zako na uweza wako haufananishwi wala haulinganishwi. Basi majira haya tunazidi kunyenyekea mbele yako Mungu. Tunakuomba Bwana ukatutetee na kutusaidia. Tunakuomba Bwana ukaseme nasi sawasawa na mapenzi yako. Tumeyaomba yote na tunayaweka yote mbele zako, ni katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Amen. Amina wapendwa, amina. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi siku ya leo kwa neema yake Mungu kuna somo ambalo nimeliandaa ambapo lina kichwa linasema uweza wa Mungu. Amina. Kama unaandika uweza wa Mungu. Uweza wa Mungu ni wa ajabu sana. Haufananishwi wala haulinganishwi na chochote. Hakuna wa kufanana na nguvu na uweza wa Mungu. Haleluya. Tukisoma katika kile kitabu cha Yeremia, tukisoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 27. Samahani. Yeremia sura ya 27. Tufungue Yeremia 27 mstari wake wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: mimi nimeiumba dunia hii, wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi. Mimi nimeiumba dunia hii, wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi, kwa uweza wangu mkuu na kwa mkono wangu ulionyoshwa, nami nawapa watu kama inipendezavyo. Haleluya. Tunaona uweza wa Mungu. Lakini ukiendelea hapo katika kile kitabu cha Mithali sura ya 8, Mithali sura ya 8 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi, mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Haleluya. Na ukiendelea mbele unaona jinsi uweza wa Mungu unavyoweza kukupa ufahamu, akili, utajiri, utawala, kumiliki, hukumu ya haki na chochote kile ambacho unakitaka. Nguvu na uweza wa Mungu unaweza kukupatia vyote. Haleluya. Ukiendelea hapo mstari wa 15, hicho hicho kitabu cha Mithali 8, ukiendelea mstari wa 15 anasema, kwa msaada wangu wafalme humiliki na wakuu wanahukumu haki. Tuanze mstari wa 14 tena, anasema neno la Mungu linasema, shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi, mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Haleluya. Kwa msaada wangu wafalme humiliki na wakuu wanahukumu haki. Kwa hiyo ukitaka kumiliki utamiliki kwa msaada wa Mungu. Haleluya. Na wakuu wanahukumu haki. Ukiitaka haki utaipata kwa msaada wa Mungu. Haleluya. Anaendelea kusema mstari wa 16, kwa msaada wangu wakuu hutawala na waungwana, naam waamuzi wote wa dunia.
Kwa msaada wake Mungu wakuu wanatawala pia. Haleluya. Mstari wa 17 anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Amina. Kuna utajiri lakini kuna utajiri ambao haudumu. Unatajirika wewe, watoto wako wanakuwa maskini. Unatajirika wewe, unajikuta ya kwamba unakufa mapema, haudumu. Unatajirika wewe, unakuta ya kwamba watoto wako wanakufa. Haleluya. Unatajirika wewe lakini unakuta hauna amani. Haleluya. Lakini yeye anasema, huyu Mungu tunayemwabudu mwenye uweza wote, haleluya, Bwana wetu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, anasema utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Ukitaka utajiri wenye haki utaupata kwa Bwana. Utajiri hata kwa ibilisi utaweza kuupata, kwa shetani, maajenti wake wanakwenda wanafanya yale wanayoyafanya, wanapata utajiri. Haleluya. Lakini hauna kudumu wala hauna haki ndani yake. Amina. Anaendelea kusema mstari wa 19, matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Tukisema hapa fedha iliyoteule, yani ile fedha tuseme labda yenye thamani kubwa kuliko ambavyo nyingine yoyote, ambayo inatumika, ambayo ni currency ambayo inatumika sana. Amina. Ama dhahabu safi, ile dhahabu ambayo haina impurity yoyote. Anasema matunda yake Bwana yanapita hivyo vyote, kwa sababu hivyo vyote ni vitu vya thamani katika dunia hii. Anaendelea kusema mstari wa 20, natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Amina. Tunajifunza hapa kwamba chochote tunachokihitaji katika dunia hii, kwake Mungu ana uwezo wa kutupa, na ndio maana tunajifunza kwa habari ya uweza wa Mungu. Amina. Uweza wa Mungu unazidi fahamu za wanadamu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Ukimwamini Mungu na kufuata sheria yake na maagizo yake kwa bidii, utafanikiwa katika njia zako zote, japo ipo gharama itakupasa kuingia. Ukisoma katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 3, tufungue kitabu cha Waefeso, ni Agano Jipya hilo. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 na wa 21, neno la Mungu linasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo yote ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Tunaona hapa kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa nini? Kwa sababu na sisi tunayo nafasi ya kufanya katika kuruhusu utendaji kazi wa uweza wa Mungu kwenye maisha yetu. Inatupasa kumsikiliza Mungu kwa bidii na kuyatenda mapenzi yake katika yote. Haleluya. Tunaona uweza wa Mungu unavyojipambanua pale ambapo wachawi wanaiga na wao kutengeneza nyoka. Ukisoma katika kile vile kitabu cha Mwanzo, haleluya, ukisoma vile jinsi ambavyo, ukisoma hivi vitabu vya Mwanzo jinsi ambavyo wale wachawi ambao wachawi wa Farao na wenye akili wa Farao ambao walikuwa wakimwigilizia Musa katika kutengeneza ama wakiwa wakimwigilizia Musa katika kutengeneza nyoka, alivyotupa fimbo chini wakati Musa anaenda kuwaokoa wana wa Israel, alipoitupa ile fimbo yake chini ili kuweza kuonyesha ukuu wa Mungu ama uweza wa Mungu, wale waganga na wachawi na wenye akili na wao pia wakafanya vivyo hivyo, wale wachawi wa Farao. Haleluya. Lakini nyoka yule aliyetokana na fimbo ya Musa ikawameza wale nyoka wengine wote. Amina. Maana Mungu wetu ni Mungu wa miungu yote. Amina. Pia tunaona wachawi na waganga na wenye akili wakishindana na Musa wakati ameenda kwa Farao, ila inafika wakati wanakiri ya kwamba hiki ni chanda cha Mungu. Wakati yale mapigo ambayo Mungu alikuwa akimpiga Farao ili aweze kuwaachia wana wa Israel, Tunaona kwamba wale wachawi walishindana na Musa kwa kiwango fulani, lakini ilivyofika pigo fulani hivi wakakiri, wakanyoosha mikono, wakasema hiki ni chanda cha Mungu, ina maana ni kidole cha Mungu. Wakajua kwamba huu hapana uweza katika uchawi, hapana uweza wa kibinadamu hapa, yuko Mungu ambaye anatenda hili jambo, na wale lile jambo walishindwa kulirudia tena. Amina. Matokeo yake vile mapigo yote yaliyokuwa yanaendelea yakawa yanapata wao, yakawa yanawapiga. Haleluya. Nini maana yake? Uwezo wa Mungu haulinganishwi wala hauwezi kuiga. Hata ukiiga itafika wakati hutaweza, maana Mungu halinganishwi. Hata leo uende kuzimu, uende ukabebe nguvu nyingi kiasi gani, ili labda ufungue kanisa ama ufungue huduma, ili wahudumie watu na watu waje kwa sababu ya miujiza na maajabu ambayo utayafanya, itafika katika wakati utashindwa, kwa sababu Mungu wetu halinganishwi. Kumbuka ameiumba hii dunia, vyote viijazavyo ndani yake, wanyama, wadudu wale wadogo kabisa, kila kitu baharini, viumbe vya kwenye bahari, majani ya kwenye bahari, vitu mbalimbali yeye Bwana ameviumba. Wanyama wakubwa na wadogo, wanyama wanaokaa katika domesticated hawa ambao tunawafuga majumbani mwetu, na wale wanyama ambao wanakaa katika mbuga za wanyama ambao ni wanyama wakali, wote Mungu amewaumba kwa jinsi yake, kwa namna yake, wote anajua. Alafu anakuambia hata hesabu ya nywele ya kichwani mwako yeye anaijua. Haleluya. Ni uweza wa Mungu ambao ni wa ajabu sana, ni nguvu za Mungu ambazo ni za ajabu sana. Yeye ni muumbaji, ameumba, lakini yeye hajaumbwa. Hii dunia tunavyoiona sisi, tukisimamisha nyumba lazima tuweke msingi, lazima tuweke nguzo ili kuisimamisha nyumba. Hapo ni nyumba ya chini tu, wala sio ghorofa mbili wala ghorofa tatu. Hiyo ni nyumba ya chini. Sasa sembuse hii dunia jinsi ilivyo, mbingu zilivyo, amejenga, hakuna nguzo yoyote iliyoshikilia. Kama kuna nguzo sehemu, twende ukanionyeshe, tuseme nguzo hii iko hapa imeushikilia huu mlima. Ameiumba kwa jinsi ya ajabu. Ufahamu wa namna hiyo ni ufahamu wa namna gani? Kwa hiyo kila kitu unachokitaka mwanadamu unakipata kwa Mungu. Nisikilize mwanadamu, kila kitu unachokihitaji katika maisha kwa Mungu kinapatikana. Amina. Adui anakuja tu kudanganya, kwa sababu ndio wakati amewekwa hapa, anakuja tu kuwadanganya wanadamu, kuwalaghai, wakitaka kwenda kuwafanya wakatoe kafara za watu, wanatoa watu watoto, wanatoa watu wazazi, wanatoa watu wake na waume, wanatoa watu vijana, wanatoa watu makafara kwenye maajali, ili tu kwa ajili ya kupata nafasi. Lakini tunajifunza tulivyosoma kitabu cha Mithali ya kwamba chochote ambacho unakihitaji wewe mwanadamu kipo kwa Mungu, ama ni utawala, ama ni uongozi, ama ni nafasi, ama ni fedha, ama ni dhahabu. Fedha iliyoteule unaoitaka, ile fedha yenye thamani iko kwa Mungu. Yeye ana uwezo, mali zote ni zake. Anasema dhahabu iliyo safi, iliyosafishwa, iliyo safi ina maana ile ambayo haina impurities zozote, iko kwake Mungu, iko ndani ya uweza wake. Vyote tunavipata kwake Mungu. Sasa kwa nini mwanadamu kutoka na kwenda kufanya uganga na ushirikina kwa ajili ya kupata vitu kama hivyo ama na vinginevyo? Mwamini Mungu mpendwa. Mungu wetu ana nguvu nyingi na ana uweza mkubwa. Haleluya. Na ukumbuke anasema ya kwamba mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini. Kwa shetani sawa utakwenda, lakini atakushurutisha, mwisho wa siku ni mauti. Shetani hana mbingu ya kukupeleka, atakupeleka kuzimu, atakupeleka kukutumikisha. Wewe unataka kwenda kuzimu mpendwa? Wewe leo unataka ukilala uende kuzimu kweli? Unataka uende ukaishie kwa shetani, ukaishie katika moto? Hapana wapendwa, tugeuke leo. Vyote tunavyovihitaji vipo kwa Bwana Yesu, vyote tunavipata kwake Mungu. Utajiri wote ni wa kwake. Haleluya. Twende tukasome kile kitabu cha Warumi sura ya kwanza. Amen. Warumi, kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 na wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Haleluya. Nami siionei haya Injili, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Haleluya. Wokovu sio dini wapendwa.
Amina. Wokovu sio dini wapendwa, eh? Wokovu ni kumpokea Bwana Yesu ndani ya maisha yetu. Yeye ndio awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Haleluya. Ni hilo jina la Yesu tu ambalo amekirimiwa, jina kuu kuliko majina yote, ndio hilo limetupasa kuokolewa kwalo. Amina. Wokovu ni kumpokea Yesu ambaye ndiyo njia ya ukweli na uzima, na jina kuu kuliko majina mengine yote. Amina. Okoka leo mpendwa, mkiri Yesu leo, maana mkiri Yesu, maana kwa kinywa mtu hukiri na kuokoka, lakini kiri kwa kumaanisha, saa ya wokovu ni sasa. Usisubiri kesho, maana kesho haujui utakuwa wapi. Nani anajua ukitoka tu hapo leo ukapata ajali? Nani anajua? Hakuna ajuae kesho itakuwa nini wapendwa. Haleluya. Hakuna ajuae kesho itakuwa nini wapendwa. Amina. Mkiri Yesu, mkubali Yesu leo aingie katika maisha yako. Wewe ambaye unaabudu shetani kwa ajili ya kupata mali, mkiri Yesu leo, badilisha maisha yako. Yesu anaweza kukuokoa. Hakuna nguvu ambayo ni kubwa kushinda nguvu ya Bwana Yesu. Hakuna nguvu ambayo ni kubwa kushinda nguvu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Mkiri yeye, ndio jina lipitalo majina yote. Amina. Kwa hilo jina la Yesu kila goti linapigwa, vitu vya mbinguni, vya duniani na hata vya chini ya nchi. Kwa hiyo huyo ambaye mnamuona kwamba anawapeni nguvu, anawapeni nafasi, mkiri Yesu leo. Hakuna hata utapata matisho kwamba labda utakufa ama utafanyaje. Hapana, kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana atakulinda, hata kuacha umkubali bure. Mungu wetu sio dhalimu. Achana na mambo ya kuabudu shetani, achana na hayo mambo ya kuabudu shetani, achana na hayo mambo ya kuabudu shetani, achana na hayo mambo, achana na hayo mambo ya kutoa kafara ili upate utajiri. Huo utajiri hautakupeleka kokote. Hayo majengo unayoyajenga leo hapa duniani, kufumba na kufumbua tu, yatakuwa si kitu, yatadondoshwa chini, yatakuwa si kitu, yatakuwa ni chakavu, hayatakuwa na faida yoyote ile. Hao watoto unaowaua, hao vijana unaowaua, hizo ajali unazozisababisha hazina maana. Okoka leo mpendwa, badilisha maisha yako leo, mkiri Bwana Yesu, mkubali Bwana Yesu aingie katika maisha yako leo. Wakati wa kuokoka ni sasa, wakati wa kuokoka ni leo. Hatujui kesho nini kitatokea, hatujui lisali moja baadaye ni nini kitatokea. Mkiri Bwana Yesu leo, okoka leo, kubali leo kumpokea huyu Yesu. Hautabaki kama wa kawaida. Mungu atakuokoa. Hizo mali ulizokuwepo nazo ambazo hauna amani nazo zitakusaidia nini? Ni heri kwa Yesu, anasema mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini. Na kwa Bwana Yesu amani ipo, hata kama utapita katika majaribu kama moto, lakini amani yake itakuwa pamoja na wewe. Anasema amani yake anaikupa, na amani yake si kama itoavyo watu. Yeye amani yake ni ya tofauti. Kwa hiyo katika yote utamuona yeye, na katika yote atakuvusha. Mungu ni mwaminifu Bwana. Mungu hawezi akalisema neno lake alafu neno lake likaanguka bure. Kama amesema ya kwamba amani yake anawapa na sio kama ulimwengu utoavyo, ni kweli. Kama amesema ya kwamba yeye ndio anaokoa, kama anasema yeye ni Bwana wala hapana zaidi yake, kama anasema yeye ni ufahamu, yeye ana nguvu, yeye ameumba, mtegemee leo Bwana ubadilike, mtegemee Bwana katika jina la Yesu. Basi kwa wewe ambaye uko tayari kwa ajili ya kuokoka, saa ya wokovu ni sasa. Utaomba pamoja na mimi maombi haya. Amina. Yamkini hata kuna mwingine ambaye amerudi nyuma, basi tutaomba pia pamoja. Yamkini kuna wengine ambao wamekuwa wakiabudu shetani na leo wanasikia kwamba wako tayari kwa ajili ya kugeuza maisha yao. Okoka leo, mkiri Bwana Yesu. Ninakuambia ya kwamba jaribu Yesu, try, muone, uone jinsi ambavyo uweza wake, uone jinsi ambavyo uaminifu wake, onja uone utamu wa Yesu. Haleluya. Basi utaomba pamoja nami, utakiri maneno haya nyuma yangu na Mungu atakusaidia katika yote. Amina. Utasema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya neema hii ya kusikia neno lako.
E Bwana, ninakuomba unisamehe dhambi na makosa yote niliyoyafanya. Ninakuomba Bwana unipokee, na ninakupokea Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia katika maisha yangu leo, badilisha maisha yangu e Bwana. Ninaomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kile kitabu cha uzima. Ninakualika Bwana Yesu, ingia ndani yangu, chunguza Bwana, ingia mpaka katika chumba cha ndani. E Mungu, ninakuomba unisaidie. Nakushukuru kwa ajili ya neema ya wokovu. Naomba unisaidie kuukulia wokovu Bwana, niende imani hata imani, sawasawa na neno lako linavyosema. E Bwana, E Mungu nisaidie Bwana, niweze nikapata sehemu ambayo nitapata injili ya kweli kutoka kwako e Bwana, maana hiyo injili ni uweza uletao wokovu. Ninakuomba Bwana unisaidie. Ninajitenganisha na roho za malipizi na roho za visasi. Ninajitenganisha na roho za malipizi na roho za visasi. Naomba unipe neema ya kushinda dhambi, nisirudi nyuma tena. Ninakuomba unipe neema ya kushinda dhambi, nisirudi nyuma tena. Ninaomba unifiche ndani ya damu yako Yesu, na nakuomba unipe Roho yako Mtakatifu aniongoze katika yote, katika yote, ni katika jina la Yesu, amina. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema ya wokovu, amina. Amina. Mpendwa, hongera sana kwa kuokoka. Umechagua fungu lililo jema na wala hautajutia. Utapata vipingamizi vingi vya kukwambia ya kwamba umechanganyikiwa, maisha yako sasa yanakuwa yanaenda mrama kwa sababu ya wokovu ulioupokea, lakini niamini mimi, Mungu hasemi uongo. Haleluya. Vumilia hapo katika wokovu, ishi katika kuukulia wokovu, na utaona matokeo yake kwako na kwa familia yako na kwa uzao wako pia. Haleluya. Kwa sababu Mungu akikuokoa wewe, ana lengo na uzao wako pia, ana lengo na familia yako pia. Anakuokoa wewe kama chachu ili ukapate kwenda kuwa kielelezo na ukapate kuwa sababu na kwa wengine pia. Kwa hiyo simama imara, ukawe barua ya kusomwa kwa ajili ya utukufu wake Bwana Yesu. Yeye mwenyewe atakwenda kutenda, ni katika jina la Yesu. Basi wacha niombe. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya wapendwa hawa ambao Bwana leo wamepokea neema ya wokovu. Ninakushukuru kwa sababu ni kwa neema yako tu Bwana ndio tunaokoka. Ni kwa neema yako tu e Bwana tunasikia injili, lakini kwa neema yako Mungu ndio tunapokea wokovu. Nami ninasema asante kwa hawa ambao wamepokea wokovu siku ya leo e Bwana. Ninawakabidhi mikononi mwako Mungu, maana ni wewe ndio unayetenda. Ninakuomba ukawaongoze katika huduma ama katika kanisa ambalo Mungu wewe mwenyewe utawahudumia mahali hapo. Ninaomba uwaepushe na zile roho zote za mbaya, zile roho zote zile roho zote za manabii wa uongo, zile roho zote za watumishi wa uongo Bwana. Lakini ninakuomba uwafuatilie Bwana, asipotee kondoo hata mmoja Bwana, katika jina la Yesu nimeomba, amina. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu, ni katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu, amina. Amina mpendwa, basi nikutakie mchana mwema ama asubuhi njema ama jioni njema ama usiku mwema. Nikuombee kwa Mungu akakupatie neema yake na baraka yake wakati wote, asikuache hata kwa wakati mmoja. Akupe nguvu na neema ya kuweza kuishinda dhambi. Haleluya. Akupe nguvu na neema ya kuweza kuyashinda majaribu. Akupe nguvu na neema ya kuweza kusimama imara katika wokovu ulioupokea. Na yeye Mungu mwenyewe atakusaidia, atakutetea, atakushika mkono, wala hautapotea, kwa sababu yeye ni Mungu aliye mwaminifu sana na hajawahi kusema uongo, na analituma neno lake, na neno lake analolituma linatimiza lile ambalo amelituma, wala halitamrudia bure. Haleluya. Basi mpendwa, ubarikiwe sana, ninawapenda na Mungu awabariki sana. Ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amen.